Kuna tofauti gani kati ya kumshtakia Allah na kumwomba Allah? Kumwomba Allah ni daraja, kumshtakia Allah ni daraja ya juu zaidi. Ni kumlilia Mwenyezi Mungu, kupeleka mashtaka yako kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, bila wewe hili siliwezi. Ni daraja ya juu ya dua yenye kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu, yenye kukuonyesha kwamba wewe ni fakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanachuoni wanasema dua yenye mashtaka ndani yake ndiyo inayojibiwa haraka kuliko dua isiyokuwa na mashtaka. Na ndivyo tulivyofundishwa na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Nabii Zakaria alayhi salam katika Qur'an, Zakaria alayhi salam amefikia katika umri wa uzee miaka 70, mke wake tasa, anafikiria mustakbal wa da'wa katika nchi yake. Nani atakayerithi da'wa yake? Nani atakayeeneza neno la tauhid? Ndio akakumbuka wa kumlilia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Miaka 70 na mke wake ni tasa. Mwenyezi Mungu amerekodi, anasema wa Zakaria, nakumbukeni pale Zakaria, idh nada rabbahu, alipomwita Mola wake, sio kumwomba, alipomlilia Mola wake, Rabbi la tadharni fardan, ewe Mwenyezi Mungu usiniache peke yangu, wa anta khairul warithin, na wewe ni mbora wa wenye kurithisha. Nipe mtoto, naomba nipe mtu atakayerithi dawa hii. Fastajabna lahu, Mwenyezi Mungu anasema pale pale tukamwitikia. Wa wahabna lahu Yahya, tukampa kijana anaitwa Yahya. Wa aslahna lahu zawja, na tukamponesha mke wake kutokana na utasa. Innahum kanu yusari'una fil khairat, kwa sababu familia hii ilikuwa iko mstari wa mbele katika kufanya mambo ya kheri. Wayad'unana, na wanatuomba, raghaban wa rahaban, kwa matamanio na kutuogopa. Wakanu lana khashi'in, na kwetu walikuwa ni wanyenyekevu. Miaka 70 mke tasa, lakini baada ya mashtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia kupata watoto. Ndugu zangu, wale ambao wako katika ndoa na Mwenyezi Mungu hakuwajalia kupata watoto, hakuna dua nyingine zaidi ya hii, hakuna dawa nyingine zaidi ya hii. Hangaika mahospitali, jitahidi, fuata asbab, lakini mwisho wa siku mshtakie Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wallahi Mwenyezi Mungu atakupa kama alivyowapa mitume wake, ukifanya kwa khushuu na unyenyekevu na kutambua kwamba hakuna anayeweza kukusaidia zaidi ya Mwenyezi Mungu. Basi dua hii ni dua yako ndugu yangu Muislamu, ili uweze kupata kizazi chenye kheri na wewe.